Usafi katika Uislamu.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba usafi ni nusu ya imani. Usafi kwa jumla. Kucha za miguu na mikono zinafaa kukatwa. Nywele za makwapa na za sehemu za siri zinafaa kunyolewa angalau mara moja kwa kila siku 40. Masharubu yanafaa kupunguzwa. Baada ya kwenda haja kubwa au ndogo, inampasa mtu kuosha sehemu zake za siri akitumia maji kama yapo, na kama hakuna maji atumie mawe matatu. Ni sharti kuosha kila aina ya najisi iliyoko mwilini, kwenye nguo au kwenye sehemu ya kuswalia kabla ya kuswali. Kama mtu ataswali ili hali amevaa viatu vyake, ni sharti avikague na kuondoa unajisi wa aina yoyote kabla ya kuswali. Ni vizuri kutumia manukato yenye harufu nzuri na pia kuvaa mavazi yenye kupendeza. Mojawapo wa vitu vitatu ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivipenda ni manukato. Kutawadha, wudhu.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق، فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, Allah haikubali swala ya mmoja wenu anapopatwa na hadathi mpaka atawadhe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, ufunguo wa peponi ni swala na ufunguo wa swala ni twahara, yani udhu. Nia au kukusudia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, kila mtu atalipwa amali zake kulingana na nia yake. Nia hapa inamaanisha kwamba mtu anayondoa mawazo yote mabaya, kutwahirisha moyo wake kutokana na uchafu wa shirki, shaka katika dini, shubah na maafa mengine. Hayo hupatikaniwa kwa kumfanyia Allah ikhlas na kumwelekea kisawasawa. Kusema bismillah, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kabla hajaanza kutawadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema
Bismillah.
kuosha vitanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimimina maji juu ya vitanga vyake na kuviosha mara tatu. Kusukutua mdomo. Kisha alisukutua mdomo wake mara tatu. Kuosha pua. Kisha alitumia mkono wake wa kulia kuyapandisha maji puani na mkono wake wa kushoto kuyapenga mara tatu. Kuosha uso. Kisha aliosha uso wake mara tatu. Eneo la uso ni kutoka sikio hadi sikio kwa upana na kutoka maoto ya nywele za kichwa kwa kawaida mpaka kidevuni kwa urefu. Kuosha mikono. Kisha aliosha mkono wake wa kulia mara tatu. Halafu akauosha mkono wake wa kushoto vivyo hivyo.
Kupukusa kichwa. Kisha alikipukusa kichwa chake na kuyapukusa masikio yake akitumia vidole vyake vya shahada kupukusa ndani na kwa vidole gumba upande wa nje. Kuosha miguu. Kisha aliuosha mguu wake wa kulia hadi kifundoni mara tatu. Halafu akauosha mguu wake wa kushoto vivyo hivyo. Alipokuwa akitawadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia kidole chake kidogo kuyapenyeza maji kwenye vidole vyake vya miguu. Dua baada ya kutawadha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, atakayetawadha miongoni mwenu akaueneza udhu wake sawasawa, kisha aseme, nashuhudia kwamba hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake na hana mshirika, na nashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake, atafunguliwa milango minane ya peponi aingie katika mlango wote anaotaka.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين، واجعلني من المتطهرين، واجعلني من عبادك الصالحين.
Ewe Mola, nijalie niwe miongoni mwa wenye kutubia, na unijalie niwe miongoni mwa wenye kujitwahirisha, na unijalie niwe miongoni mwa waja wako wema. Utaratibu wa kutawadha. Tia nia, sema bismillah. Osha vitanga, sukutua mdomo, osha pua, osha uso, osha mikono, pukusa kichwa na masikio, osha miguu. Mazingatio katika kutawadha. Kutofanya israfu katika maji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioga kwa pishi, nayo ni vibaba vinne. Kupiga mswaki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, lau nisingaliona uzito katika umma wangu, ningaliwaamrisha kupiga mswaki wakati wa kila kutawadha. Kutanguliza upande wa kulia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kuanzia upande wake wa kulia anapovaa viatu, kuchana nywele na kujitwahirisha. Kuosha kila kipengele. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliosha kila kipengele mara moja au mara mbili au mara tatu, isipokuwa kichwa ambacho alikipukusa mara moja tu. Tayamam, yani kukusudia mchanga tohara.
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Tia nia, yani kusudia. Sema bismillah. Piga mikono juu ya mchanga tohara pigo moja. Pukusa uso, pukusa mkono wa kulia hadi kifundoni, pukusa mkono wa kushoto hadi kifundoni. Vinavyoharibu udhu: chenye kutoka kwa njia mbili, uchi wa mbele au wa nyuma, usingizi mzito ambao aliyelala hahisi chochote, kugusa tupu yoyote pasina kizuizi, kuondokewa na akili na kupotewa na hisia. Kuoga josho kubwa, yani ghusl. Yapasa kuoga kwa sababu zifuatazo.
Janaba, yani tendo la ndoa, kushusha nako ni kutokwa na manii, kukatika damu ya hedhi, kukatika damu ya nifasi, kusilimu nako ni mtu kuingia katika Uislamu. Faradhi za kuoga: kutia nia na kusema bismillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliosha vitanga vyake mara tatu. Kisha alikuwa akiosha uchafu ulio katika tupu yake na pembezoni mwake akitumia mkono wake wa kulia kumimina maji juu ya mkono wake wa kushoto. Kisha alikuwa akitawadha udhu kamili. Kisha alikuwa akimimina maji kichwani mwake, kusugua nywele kwa vidole vyake na kukiosha kichwa chake na masikio mara tatu. Kisha alikuwa akijimiminia maji kwa mwili akianzia upande wake wa kulia kuanzia juu hadi chini, kisha upande wa kushoto vivyo hivyo, ili hali ya kufuatilia wakati wa kuoga kwake zile sehemu zilizojificha na kuingia ndani kama kitovu, makwapa na mfano wake.